Akawa anateremka chini, akawa analia, anajishika kichwa, akasema maskini ya Mungu, nilikuwa nikufa. Mimi nikimbia, nimkuta dada mmoja tunafahamiana naye anafanya kazi UNHCR NMC kule kwa wakimbizi.
Ni katika ajali iliyohusisha gari la shirika la UNHCR pamoja na Toyota iliyotokea leo majira ya asubuhi barabara ya Kakolwa, huku ikiacha majeruhi madereva pamoja na miongoni mwa abiria waliokuwemo ndani ya gari hizo. Kanyuka TV imeweza kufika na kushuhudia, na haya ni maoni ya wananchi kama anavyoweza kuelezea Joseph Seye, mwandishi wetu kutoka eneo la ajali mkoani Kigoma.
Ya rangi hii ya DFP ilikuwa imetoka juu inateremka, na hii moja ilikuwa imetoka Bangwe.
Ndiyo. Ni halmashauri ya Kigoma Ujiji katika makutano ya barabara ya Kaya na Kakolwa. Majira ya saa 2:30 asubuhi ya tarehe 11 Februari 2025 kumetokea ajali ikihusisha gari yenye usajili wa T 141 AMN ikiigonga gari yenye usajili wa DFPA 8972 na kusababisha gari hiyo kupinduka na kubadili uelekeo. Ajali hiyo imesababisha majeruhi ambao wamekimbizwa hospitali kwa huduma zaidi. Chanzo cha ajali kinakadiriwa kuwa madereva wa gari hiyo kutozingatia sheria na alama za barabarani. Aidha, mwendokasi unatajwa kuwa ni chanzo cha ajali hiyo.
Gari hiyo ya rangi hii ya DFP ilikuwa imetoka juu inateremka, na hii moja ilikuwa imetoka Bangwe.
Ipi? Ndiyo.
Gari iliyokuwa inatakiwa isimame ni kutoka Bangwe, ndio ilikuwa inatakiwa isimame ili huyu apite, kwa sababu ndio iko kwenye laini njia kubwa.
Naam. Ndiyo.
Yeah. Kwa kweli majeruhi wameumia.
Ongeza.
Sasa kulikuwa na mama wawili waliokuwa humu, tumewatoa ndani wakiwa damu zinatoka mwili wote.
Naam. Ndiyo.
Kwa kweli hali yake sio mbaya sana. Sasa tumeongea naye mara ya mwisho, tunaokoa vitu ndani akiwa hatuoni majeruhi kama ameumia.
Na hali za madereva wa gari zote zikoje?
Nilimuona gari dereva mmoja, mwingine sikumuona. Gari moja ilikuwa imetoka Bangwe, laini ya Bangwe, barabara kutoka TANESCO kuingia mjini, na huyu mwingine alikuwa ametoka wa TANESCO ofisi yao TANESCO kuingia station.
Ndiyo.
Ajali, chanzo cha ajali, huyu jamaa mwenye gari ile kule katokea barabara Katonga hii, kaja na spidi kali. Alipofika hapa anahisi breki ya kwa hana. Mbele ya gari kulikuwa na pikipiki, na abiria yenyewe ikabahatika kufanya nini kupita. Baada ya pikipiki kupita ndio akutana na hii gari akaigonga ubavuni pale juu pale. Gari ndio ikawa imeruka, ikawa imeanguka. Mimi kipindi inaruka mimi nikakimbia huku chini. Hali ya majeruhi sio mbaya sana. Hospitali wamepelekwa kama wanne hivi au watano. Japo ilikuwa ni haraka haraka na watu walikuwa wengi, lakini humu abiria walikuwa wengi, tumewatolea mlango huu. Ushauri wangu kwa madereva, tufuate sheria za barabarani.
Mimi naitwa Rwegasira Evarista, ni mfanyakazi wa hapa hapa mazingira. Nilikuwa nipo kwa ndani hivi. Sasa nilikuwa niko ndani, nasikia mlio nini wa kishindo cha ajali. Natoka nje nakuta hii gari fanya nini, imeshaanguka kwa chini. Nikakimbia nikaja hapa, kulikuwa kuna kijana mmoja niombaomba nakaaga pale, akawa anateremka chini, akawa analia, anajishika kichwa, akasema maskini ya Mungu, nilikuwa nikufa. Mimi nikimbia, nimkuta dada mmoja tunafahamiana naye anafanya kazi UNHCR NMC kule kwa wakimbizi. Kamshika mkono, kamvuta, kamtoa pale, akataka kukimbia. Baada ya kuona ule moshi akataka kuruka pale, nikasema usikimbia, akaniuliza niumia, akasema umechanika kidogo sana hivi. Akasema sana. Baadaye tukafanya nini? Akasema kuna begi langu humu ina vitambulisho, naomba mnichukulie. Kama watu hawajaje kuichukua, nikachukua lile begi tukampa pale, nikachukua na simu zao zilikuwa ziko mbili, kaziokota, kaingia ndani, ndio akaanza kutoka mmoja mmoja. Baadaye moshi ukachanganya, mimi nikakimbia ndani mle, kuna fire extinguisher ile. Nikaja naye ili moto ukilipuka fanye nini? Kazime moto ile. Nataka kupuliza pale, akasema usipulize. Nikajaribu kama inafanya kazi, fanya kazi, kaona inatoa moshi kama kawaida, jinsi nimefundisha watu wa fire, ikitokea ajali mnafungua hivi moja kwa moja mnakuja kuzima. Kuangalia akasema hapana, subiria moto uwake pale. Baadaye kidogo gari ikajizima, lakini hakuna mtu alioibiwa kitu chochote hapa, hakuna mtu aliyeumia, hakuna majeruhi yoyote aliyoweka hospitali, tofauti na yule dada aliyeumia hapa na dereva alio kwa mguu pale. Hicho ndio nikiona, lakini mimi nikuta gari nishafanya nini, nishaanguka, lakini watu wakuwa hawajafanya nini, hawajatoka. Madereva na abiria naona watakuwa wamepelekwa hospitali.
Hapa hatua iliyochukuliwa kwa muda mfupi alikuja askari trafiki OP mwanamke, akawa amesimamisha magari pale, akaangalia angalia, akapiga picha. Baada ya kupiga picha akapigia fire ili waje hapa wawai. Na maana moshi ulikuwa mwingi sana hiyo. Moshi ulikuwa mwingi. Kwa hiyo kidogo tu polisi wakawa wamekuja, watu baada ya moshi baada ya kuchangana watu wakasogea kule. Kwa hiyo mimi baada ya kurudisha ile fire ndani sijakuta madereva, nilimkuta dereva tu, wengine walioumia ndikuta wanishaenda. Na nafikiri watakuwa wameenda hospitali. Shauri yangu hapa ni njia mbili. Ili palikuwa ni papana, palikuwa naweka roundabout. Na maana kuna watu wanatoka kule wamejitungua kweli hivi, TANESCO anaenda polisi hivi, anateremka. Kuna watu wengine wanatoka TANESCO kwa mkoa mkoa, wanatunguka, wanaenda wapi? Wanaenda sokoni. Hawaangalii vibao. Hapa kuna kibao kinaonesha pale stop. Huku hakuna kibao cha kuonesha, maana huku njia kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano wakapanua hapa wakaweka nini roundabout. Naona hapa bodaboda wanagongana sana. Cha kwanza hiki. Mwaka jana ilianguka gari moja hapa. Ilianguka pale, unaona hiki kimsingi kiliotoka pale. Kuna teksi moja ilikuwa inabeba mkaa. Hii ni ajali kubwa, ni ya pili.
Njia panda ya Kakolwa Road na Kaya Road ndani ya eneo la halmashauri ya Kigoma Ujiji ndipo ilipoweza kutokea ajali iliyohusisha gari la UNHCR na gari la mtu binafsi ambayo tumepata ufafanuzi wake wa kutosha toka kwa mashuhuda wa ajali hii, na chanzo cha ajali hii kinatajwa kuwa ni uzembe wa madereva kutokuzingatia taratibu za usalama barabarani. Tumeweza kuongea na mashuhuda wa ajali hii na wameweza kuelezea hali ya majeruhi jinsi wanavyoendelea, na hapa tunaendelea kushuhudia maafisa usalama wakiendelea na upimaji ili kuweza kugundua chanzo cha ajali hii. Nikiripoti toka njia panda ya Kaya Road na Kakolwa Road, mimi ni Joseph Seye.